Mrefu. Je, Mheshimiwa Waziri, unanambiaje skuli ya Gando Msingi imo kwenye orodha ya hizo skuli ambazo zitafanyiwa ukarabati au la?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba nimjibu Mheshimiwa Mwakilishi Mariam Thani, mwakilishi wa wananchi wa Gando, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majibu yangu nimeeleza kuwa wizara tunafahamu skuli zote ambazo zina changamoto za uchakavu wa majengo yao, na mpango wa serikali kufanya ukarabati, na zile ambazo hazifai tunavunja kabisa na tunajenga skuli za kisasa. Tumeanza hizo katika maeneo tofauti. Tumevunja skuli na tumejenga skuli za ghorofa. Tumevunja skuli na tumeikarabati kwa kiwango kikubwa. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mwakilishi wa Gando, serikali ama wizara inaifahamu skuli hiyo. Nataka nikuhakikishie pia ipo katika mpango wa kufanyiwa ukarabati. Ni lini siwezi kukwambia ni lini, lakini mpango wa kufanya ukarabati majengo yote ipo, kwa maana tunajua baadhi ya skuli ni za muda mrefu na zimechakaa. Kwa hiyo kama serikali imetoa maelekezo, lazima tukafanyie ukarabati na yale ambayo hayafai kuyavunja na kujenga za kisasa. Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Bakari, kuhusu utaratibu na nimekuruhusu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya
Unaambia na kanuni iliyovunjwa.
37.
Isome.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 37(1) inasema waziri au mjumbe yeyote anayeulizwa swali ambalo ana madaraka nalo atakuwa na wajibu wa kujibu swali hilo kwa ukamilifu, kwa usahihi na kwa ufupi, isipokuwa kwamba swali aliloulizwa waziri mmoja linaweza kujibiwa na waziri mwingine au na mwanasheria mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza ambalo niliulizia ujenzi wa skuli ya Furaha, lakini kwenye majibu ya Mheshimiwa Waziri hajagusa kabisa hiyo skuli ya Furaha, badala yake amejibu kwenye skuli nyingine. Sasa naona hapo utaratibu, naomba kufahamu utaratibu kuhusu jambo hili.
Mheshimiwa, nadhani atakuwa umechelewa kusimama katika swali lako hilo kuhusu utaratibu huo, na tumeshampa Mheshimiwa Mariam Thani. Sidhani kama Mheshimiwa Waziri atakumbuka, kwa sababu ilikuwa ni swali la nyongeza, kama atakumbuka kweli kuweza kukupa hilo jawabu. Sasa cha kufanya ni kushauri tu mfate Mheshimiwa Waziri ili mkae pamoja, alafu mueleze hilo, nadhani atakupa majibu tu vizuri. Tunaendelea, Mheshimiwa Mihayo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kwa kuniona. Kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri ambayo yameendeleza kuwa mwanga na dira hasa katika sekta yetu ya elimu na ujenzi wa maskuli katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Lakini baada ya dibaji yangu hiyo, naomba kuuliza swali dogo moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekiri na serikali imekubali katika kuendeleza kufanya marekebisho makubwa katika skuli zilizochakaa, na katika jimbo langu la Mwera tunazo skuli ambazo zimechakaa, hasa skuli ya Regeza Mwendo na skuli ya Mtoni Kidatu ambazo ukweli kwa sasa zimechakaa sana, na nikisema zimechakaa maana yake zimechakaa sana. Sasa nataka kuomba tu nataka kusema tu ni ipi hatua za dharura ambazo Wizara ya Elimu itachukua ili angalau kuhami kwa hizo hatua za uchakavu katika mazingira yale ili watoto waweze kukaa vizuri. Lakini katika skuli ya Mtoni Kidatu na skuli ya Masingini, skuli hizi mbili zinakabiliwa na swala moja kubwa sana la kimazingira, hasa la kumomonyoka kwa ardhi. Na kwa kuwa kwa muda mrefu skuli ya Mtoni Kidatu sasa imeshakuwa na nyufa na crack nyingi ambazo kweli inahatarisha amani, na eneo lile linatakiwa kurekebishwa na wenzetu wa Wizara ya Elimu, na kwa jambo hilo lishakuwa la muda mrefu. Ni lini sasa wizara itachukua hatua za dharura kwenda kurekebisha yale mazingira yaliyokuwepo kwenye eneo lile la skuli ya Mtoni Kidatu na skuli ya Masingini Ili ile gharama kubwa ambayo wananchi waliwekeza na serikali ikawekeza ikaendeleza kuheshimiwa na ikaendelewa kuthaminiwa. Nakushukuru Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba nimjibu Mheshimiwa Mwakilishi wa Jimbo la Mwera Mheshimiwa Mihayo Nunga swali lake.